Tunayo furaha isiyokuwa na mfano kukualika na kukukaribisha katika mwendelezo wa burudani hii. Patience, lakini ni sehemu ambayo imepitia mabadiliko kwenye kikosi ambacho kimekuwa kikianza siku zote. Mlinda mlango amekuwa ni tofauti, wameanza na kikosi ambacho kimeonekana katika mechi zake mbili zilizopita. Isaac Eze katika eneo la kiungo, Kanuma Pascal kwenye eneo la mlinda mlango, Ndayishimiye Didier pamoja na Dushimimana Olivier. Karibu sana katika dakika 90 za burudani ya soka. Karibu sana katika dakika 90 za kujiandaa na msimu mpya. Police FC dhidi ya AS Kigali, moja kwa moja kutokea uwanja wa Taifa, uwanja wa Amahoro uliopo Lemela hapa Kigali nchini Rwanda. Zinakutana timu mbili ambazo moja ikiwa imeshinda mechi mbili. Polisi nini watafanya? Jaribu kuondoka kwa kasi huko, amefinywa mtu, amelala, amelala tena. Hey, wanaondosha AS Kigali, wanakuja tena Polisi. Chapa mpira mmoja huku pembeni akitafutwa Kirongozi Richard. Wanadumisha umiliki wao AS Kigali. Hatari, Rudasingwa Prince, foul. Mwamuzi anasema ni free kick, amechezewa ndivyo sivyo Rudasingwa Prince, kama watalitumia vizuri. Rudasingwa Prince alikuwa akimiliki mpira. Hey, wale ungekuwa na mjadala kwamba imechezeka ndani au nje foul hii. Rudasingwa Prince mguu wake mmoja ulikuwa ndani ya penalty area.
Kwa hiyo wanasema kwao upande wa wachezaji wa AS Kigali wanasema labda ilikuwa ndani, lakini mguu mmoja ulikuwa nje, mwingine ukiwa nje, ndani mwingine ukiwa nje.
Gilbert imekuwa ni mali ya mlinda mlango Patience.
Mabao mawili kwa nunge hapa, lakini mechi
Haya, nafasi hiyo kwake Emmanuel Okwi, anafinya. Okwi, mpira wake unakwenda nje. Alishafanya kila kitu Emmanuel Okwi, kila kitu alishafanya.
haamini.
Nini angefanya zaidi ya hiki?
Lakini nafikiri bwana, huu uwanja unavyokuwa unateleza kwa sababu umenyunyiziwa punde kidogo.
Eric Nsabimana arusha mpira mrefu ndani kwa Emmanuel Okwi, bado hatari. Mwamuzi anasema ni foul. Foul. Yamechezeka madhambi kabla ya kupiga mpira ule kichwa na mlinda mlango Kanuma Pascal kusevu. Ulirushwa mpira mrefu kadunda. Mwamuzi anasema alisukumwa kwanza mtu. Anapata faida Ndayishimiye Didier.
Kazi die.
Nafasi inapotea. Oh, Rudasingwa Prince amechezewa tena foul. Sasa anaonyeshwa kadi ya njano Nsabimana Eric, nahodha wa Police FC. Kadi ya njano anaonyeshwa Nsabimana Eric Zidane. Alimchota miguu Ose. Yabuze Ose! Kazi nzuri ameifanya Niyongira Patience, lakini bado hatari haijaondoka. Kazi bado wanao ya kufanya Polisi. Ose tena anaweka cross ndani huku inakataliwa na kuondoshwa naye Kubuisa. Gilbert Onyeabo, kazi nzuri akiifanya Yabuze Ose, jaribio safi kabisa, lakini jaribio lake likakutana na mikono imara ya mlinda mlango. Kadi ya njano anaoneshwa David Chimezi. Dakika moja inaongezwa. Mlinzi ambaye amepewa nafasi ya kwanza leo kwa mara ya kwanza katika mashindano haya, Chimezi David. Hey, cheza mchezo wa hatari kabisa David Chimezi. Ngoja tuone. Ose! Kona. Yabuze Ose kwa mara nyingine tena anampa kazi ya kufanya mlinda mlango Niyongira Patience. Anauacha kwa mlinda mlango wake Patience, anauondosha. Mwamuzi anapuliza kipenga chake kuashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika uwanja wa Amahoro. Rudasingwa Prince wa AS Kigali ambaye ameshafunga magoli mawili katika mashindano haya aliweza kufunga goli, wala mlinda mlango Niyongira Patience hajaruhusu goli katika dakika hizi 45. Bila shaka kila kitu kiko sawia na karibu sana katika mwendelezo Wa mechi hii, dakika 45 za pili, kipindi cha pili ambacho kitakwenda kuamua mechi inamalizika vipi. Police FC dhidi ya AS Kigali, moja kwa moja kutokea uwanja wa Amahoro Kigali nchini Rwanda, mwendelezo wa APR Pre-Season Tournament 2025.
Ila kuna mchezaji mwingine ameingia hivi punde, mchezaji nambari 10 mgongoni.
Tunakwenda nje baada ya kuchezwa na mlinda mlango Niyonjira Patience, na inakuwa ni kona. Jaribio zuri kabisa na mpira wa kutenga ambalo Chogoza Elias jibu kwa kichwa. Dakika zimekamilika 90 na sasa mikwaju ya penalty itakwenda kuamua nani anaondoka na alama tatu hizi katika mechi hii kwenye uwanja wa Amahoro. Dusingizimana Gilbert. Gilbert amekosa, anapoteza nafasi ya kwanza kabisa. Gilbert Dusingizimana, mpira wake unakwenda nje na AS Kigali wanapoteza penalty ya kwanza. Piga hatua zake, akanesa kulia, alipofika tu kwenye eneo lile la kupiga penalty kama aliteleza fulani hivi. Dusingizimana Gilbert ya Police FC napigwa na mlinzi wakati kitasa Yakubu Isa. Police FC wanachukua alama tatu za mechi hii na kufikisha alama 6 katika mashindano haya kama ilivyokuwa kwa AS Kigali. Kazi nzuri ambayo inafanywa na wachezaji wa Police FC katika mikwaju ya penalty inazaa matunda na unachukua alama tatu, penalty ya mwisho ikipigwa na mlinzi wakati Yakubu Isa. Hii walau kidogo alifuata mlinda mlango Kanuma Niyonkuru Pascal, lakini ilikuwa ni mbali sana na nje ya upeo wa mikono yake. Angalia namna ambavyo alijipanga, alikoangalia ndiko alikopiga, lakini alipiga kwa ufundi na umaridadi wa hali ya juu.